Rumi sura ya kwanza anzia tu mstari wa 31 kwa ajili ya muda.
Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 31 anasema, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Wala bali, unasikia Biblia? Yaani sio tu unatenda, hata kukubaliana na wanaotenda mambo hayo machafu ya uasherati, ya uzinzi, ya uwizi, ya ufisadi. Yaani wewe ni marafiki tu, unaingiliana, wanakuja ofisini, wanakuja kwenye huduma yako, unawapa na kiti cha mbele, hausemi uchafu wao, hausemi ubaya wao. Kwa mujibu wa Biblia, wewe tu unachochora. Wako naye yumo, lakini kwa mimi nishajua alimadamu ni mtu utajichanganya kwenye matamasha ya hapa na pale, kila kwa nabii utaenda, kila kwa muuza mafuta utaenda, kila kwa muhuni utaenda. Kikubwa wewe ni bahasha. Hakuna unavyoweza kukaribia ulimwengu usikuathiri. Kwa hiyo unaona tu akina Emmanuel Mgogo walipoingia, hapana, wakaja na napenda wakatumbukia kwenye tusuruali humo. Yaani hapana, wamo mjini, wamo vijana, wamo. Nataka nikwambie, alimadamu kila kinachokuja hakikupiti, utaenda na mafuriko ya dunia. Lazima ifike mahali, hata kama ni chema. Ndio maana hapa nataka kusoma maandiko ya kwamba enendeni iwapasavyo Injili. Yaani unaenda kwa namna tu ambayo kwa vyovyote vile mtu yoyote anayekuona au anajua hawa ndio wale wa njia ile, hawa ndio wale wampendao Mungu, hawa ndio wale wanaomuishia Mungu. Mwenendo wao unaakisi ulivyokuwa mwenendo wa watu wa Biblia. Nenda hivyo. Sio kila fashion, ndio maana nishawaonya. Sio kila fashion ya nguo piteni. Hakuna nguo ambayo ni dhambi tukichambua Biblia. Lakini fashion imekuja, kavaa Red JD, kavaa Bereshi, kavaa Pepe Kalle, kavaa Diamond, kavaa nani kachana chana humo, kamekuja kembamba zaidi humo, kamekuja kakubana mpaka tumbo lote inaonekana humo, kamekuja kakubana makalio humo. Yaani sio dhambi, sio dhambi. Kuendana na ulimwengu kwa mambo mengi kutakufanya automatically ujikute umerahisisha tabia nyingi za unyama na kishetani, na unaanza kuona hazina tatizo. Mwisho utanasa mahali huwezi ukatoka. Kuna sura pili anzia mstari wa 19 tu kwenye muda.
Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 19 anasema, nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Tena lakini
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke.
ndio wamridhia, yani hauoni tatizo, yani unamridhia ukogo sawa, kwani hawana shida kivile. Soma.
Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Ndio wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii,
yeye ajiitaye nabii
na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na kuwapoteza. Sasa hebu imagine kama masuala ya kuingiliana na kina Diamond, wanafanya machafu mangapi? Wanajisifu kwa machafu mangapi? Wamridhia Diamond, nyimbo zake, tabia zake zinahusika kiasi gani kufanya watu vijana mbalimbali wanyoe viduku, wasuke nywele, wazini zini, wavae uchi uchi? Hivi ni vitu nao vya kufunuliwa hivi? Ni vitu vya kutaka vione kwenye ulimwengu wa roho hivi? Kwa nini? Anyway, kuwa karibu na mwenye dhambi sio tatizo. Unaongea nini na mwenye dhambi ambacho na watu Wengine wanakijua. Huu ndio msimamo wako, huu ndio mtazamo wako, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Nataka nirudi kusema kwa nini Christina mbele huku kunaweza kuwa giza totoro kwa maisha yake. Ni ule ukawaida wa kuchukuliana na dunia na kuihisi haina madhara sana. Yaani kuna vitu ambavyo hapa naongea hiyo na kufundisha wewe, sidhani namuongelea yule. Najaribu fundisho langu linasema Wakristo wengi kuendana na dunia kwa mambo mengi kunawafanya wapokee namba 666 kwa mikono miwili. Kuna kuwa na vitu ni kama havina madhara sana. Kwa mfano, hao ndio watu walioipokea chanjo kwa mikono miwili na kuipromote na kusema wanaweza kuikataa. Ni watu hawana akili. Mimi nikwambie, vitu ambavyo wanadamu wanavikimbilia, wanavipigia kelele, waovu wanavipigia kelele, mcha Mungu rudi hatua tatu nyuma, waache kwanza waende. Ndio kuishi tofauti na ulimwengu, kutokwendana na ulimwengu. Inakuja swala la mapambo, kwa sababu Christina kitu gani tunaofahamu kitu gani kule alikuwa natural, alikuwa kawaida, ni nywele zake za kawaida.
Natural.
Lakini baada ya kidogo kitu gani pale tunakwenda unikumbuke mtetezi, basi tukawa kidogo virusi kwa mbali kidogo na kaupya kakaanza kaupya,
Umenifanya ning'are.
tukatoka hapo tukaingia kwenye tusuruali. Lakini tukiangalia nyuma kwenye kitu gani, kwenye tusuruali hatukuweko. Sasa tukaingia kwenye tusuruali, yani dhambi iko, sio kila kitu ni dhambi, ila kuna baadhi ya vitu kwa kadri unavyovisogelea sogelea sana vina roho nyingine, kuna mahala vitakupeleka tu, sawa unayodhani na sawa sio dhani. Yule binti alipokuwa anafundisha masuala ya hekima za binti, alipoimba zile nyimbo, Mungu alimuumba Adamu na mkewe awe peke yake. Yaani kalikuwa kanaimba nyimbo ambazo unaona, lakini hasa kwenye mafundisho ya ndoa, acha na mambo ya kuachana chana haya. Mtengeneze mwanaume, mtengeneze mkeo au mmeo afiti. Hauwezi ukaja kumkuta mtu aliye kamili. Tunawakuta watu ambao sio kamili, tuwakamilishe sisi, tunakamilishana. Yaani kwamba alikuwa na noti Biblia au alikuwa noti, lakini hivyo ndivyo Biblia inavyomaanisha. Hakuna mwanadamu tutakayemkuta akiwa kamili. Tunawakuta wanadamu wenye mapungufu, tunakamilishana sisi kwa sisi. Lakini kwa nini leo yule yule? Na ndio maana wasemaji Ruge Mutahaba alikuwa anasema katika vitu vya kuogopa duniani vikubwa ni viwili. Cha kwanza muogope Mungu, cha pili uogope teknolojia. Yaani teknolojia yote unayoyafanya yatarudi kukushtaki. Kwa hiyo fanya kitu ambacho miaka ya aina yoyote utakiishi. Sasa hivi nadhani kataishi hata kunyamaza nalo nijibu, kataishi ni kama watasema watachoka. My dear, kosa alikuwaje salama. Na kule kujirahisi, kujichanganya. Yaani inaweza isiwe dhambi. Tukisoma sana Biblia, sigara imeandikwa wapi ni dhambi? Kwa hiyo unaweza kuwa unapiga kasigara, lakini Yesu Bwana Mwokozi, wewe ni Mungu mfalme. Oh, umenifanya nilale, umenifanya nilale. Yaani kuna kuwa na step, haubaki nyuma, kila step inayokuja I A A I A A I I A A I A A I I A A I A A I. Yaani hiyo step hatuna pa kukushtaki kwamba ni dhambi, Lakini unavilimbukia sana, unavikimbilia sana. Kwa hiyo mimi nilijua kwa sehemu nikasema, vijana mmejichanganya, mnaoita waimbaji, mnaitwa wahubiri, mmejichanganya. Yaani kuna kafasheni kanapopita ni wamo wamo.
Tunaenda na watu.
Sasa kuna vipimo ukiangalia unajua tu huyu anashiriki tabia nyingi na mambo mengi mabaya, ila kayaficha. Sababu kuna vitu tu unapokuwa unapatikana kwenye maeneo mengi, unapatikana na watu wa aina nyingi, yani waovu. Kuna mahali Biblia, na hii kama Christina tu ataipata hii na wengine wataipata. Kuna mahali Biblia inataka tuonyeshe hasira kali sana juu ya matendo maovu.
Wataipata.
Yaani tu sio tu mtu malaya malaya tu ana enjoy kuwa na wewe, yani ana enjoy. Yaani mtu ni malaya malaya ana enjoy kuwa na wewe. Hey, sisi watu wa Mungu inabidi tuwavute kweli. Mtu mbaya, mtu mbaya, mtu mbaya mwenye tabia mbaya anapokuwa na wewe inatakiwa anajifahamu ana tabia mbaya, anafahamu unachukia sana hizo tabia mbaya, na afahamu kwamba kama haachi tabia hizo hamwezi kuendana, hamwezi kushirikiana na watu watawaona hamuendani. Maria, msiwe ni watu ambao mnakenoa kenoa meno kuwachekea malaya wa aina yote, mlevi wa aina yote, mwizi wa aina yote. Lazima katika maeneo mengi mkishashirikiana tu biashara fulani, biashara sio huduma. Mkishirikiana biashara fulani, umemuuzia kitu, amekuuzia kitu, tabasamu iwe kwenye biashara ile tu mnayofanya. Baada ya hapo akujue wewe sio wa njia yake. Upendo wa kweli ni kumwambia mtu anayefanya baya, mwambie hili ni baya, anayefanya zuri mwambie hili ni zuri, na watu wote wanaokujua wajue lile hulipendi kwa yule. Rafiki ndio unayetakiwa uwe wa kwanza kuonyesha hasira juu ya ubaya wa rafiki yako, kwa sababu ubaya utaleta mauti, ubaya utaleta aibu. Hilo moja. Jambo la pili, twende Ufunuo pale kidogo. Ufunuo sura ya pili.